Unaangalia Asko Online TV, karibu yako.
Ambayo Mtume amesema inna Allaha kataba alhasanati wasayiati thumma bayyana dhalik, Allah ametuandikia katika kitabu chake mambo mazuri mema yenye faida, na akatuandikia kwenye kitabu chake mambo mabaya yenye hasara, na yote akayafafanua. Hili jema kwa sababu hii hii na faida yake hii hii, mtu ataenda hapa hapa hapa. Hili ni baya kwa sababu hii hii hii, na atakayelifanya atashuka, atadhalilika kiasi hichi hichi hichi. Kila kitu kiko wide and open kwenye kitabu chake. Sasa Mtume akasema faman hamma bihasanatin, mtu yeyote anayetia nia ya kufanya jambo jema, walam ya'malha, halafu asilifanye, kanuia nitafanya jambo fulani la kheri, halafu asilifanye, kwa mazingira yote yale yaliyotokezea yakamfanya asilifanye, katabaha Allahu lahu, huiandika hiyo nia yake Allah kumwandikia aliyenuia, indahu, huko kwenye kumbukumbu Allah anakotunza kumbukumbu za waja wake. Maana kuna kila mmoja kati yetu ana mafolda mawili. Folda moja liko peponi kwenye masjala ya Illiyin, na folda moja liko motoni kwenye masjala ya Sijin. Kila mmoja kati yetu ana majina yake huku na huku. Folda la peponi linawekwa files za mema yake anayoyafanya kila siku, na folda la motoni linawekwa files la maovu yake anayoyafanya kila siku. Kila mtu anayo mafuta. Sasa huko kwa hala kuna kuwekwa kumbukumbu zetu, kila siku zinatunzwa kumbukumbu. We ukinuia tu jambo, nia yako inaandikwa kama fulani kanuia kufanya jambo fulani. Kwa hiyo hadithi inasema faman hamma bihasanatin, mtu yeyote anayetia nia ya kufanya jambo jema. Kwa mfano, umetia nia usiku, kesho nitafunga kwa ajili ya Allah, ni nia nzuri ya jambo jema, basi kwa nia yako tu, katabaha Allahu lahu indahu, Allah humwandikia aliyenuilia huko kwenye kumbukumbu zake hasanatan kamilan, thawabu moja kamili. Kabla hujalifanya hilo jambo, umenuia halafu hukulifanya, basi unaandikiwa jema kamili. Wa in huwa hamma biha, na ikiwa mtu katia nia ya kufanya hilo jambo jema, wa amilaha, alafu akalifanya kama alivyonuia, katabaha Allahu lahu indahu, humwandikia mtu huyu mbele yake huko kunakotunzwa kumbukumbu zake, ashra hasanatin, thawabu 10, ila sab'i mi'ati dhifin, mwingine hupata nyongeza ya 700, ila adhafin kathira, mwingine hupita hapo 700. Yani amali njema uliyoifanya, ulipowekania tu umeandikiwa thawabu moja. Ulipofanya kile ulichonuia, kinaangaliwa quality yake. Kiwango cha chini cha malipo ya jema lililofanywa ni 1 kwa 10, thawabu 10 unapata, kiwango cha chini. Ndio umefanya mbovu mbaya, thawabu 10 kwa jema lako. Lakini kama ulifanya vizuri zaidi, ufanisi, ubora wa kazi yako kwa ikhlasi, inaangaliwa kiwango cha ubora wa kazi yako, ndo unapewa maksi. Unaweza ukafika 700 kwa moja tu uliofanya, na mwingine hiyo 700 anapita, ndo ila adhafin kathira. Ni fadhila ya Allah kwamba kwenye mema kaweka nyongeza, na huwa anaangalia kiwango cha ubora wa hiyo amali ya mtendaji. Si wenyewe huwa tunajisukumia tu, hujui nimekubaliwa sikukubaliwa, nimepatia au nimekosea, nimefanya ndivyo au nimeharibu. Lakini Allah yeye huwa ana utaratibu kaweka, kile tunachokifanya anakihifadhi kwa mujibu wa ubora wake.
Lakini upande wa pili Mtume amesema waman hamma bisayiatin, mwenye kutia nia ya kufanya jambo ovu, kaona ndizi ya mtu mwenyewe anasema anaisubiri angalau wiki moja ijayo, bado haijapea. Kapita jamaa na njaa yake, anasema hii kesho mimi naipeleka sokoni, wala si yake. Kwa hiyo katia nia ya kuiba. Waman hamma bisayiatin, mwenye kutia nia ya kufanya jambo ovu, walam ya'malha, halafu asilifanye lile jambo ovu, katabaha Allahu lahu, humwandikia nia yake hiyo huyu muhusika, indahu, huko kunakotunzwa kumbukumbu zake, hasanatan kamilatan, huandikiwa thawabu moja kamili. Maana kutia nia ya kufanya jambo ovu halafu usilifanye, hiyo ni kheri, unaandikiwa thawabu. Nitaiba halafu hukuiba, Allah anakuandikia thawabu kwa uaminifu wako wa kule kughairi kuiba, anakuandikia thawabu. Wa in huwa hamma biha wa amilaha, ikiwa kanuia kufanya ilovu na akalifanya kweli kweli, katabaha Allahu lahu indahu sayiatan wahida, Allah humwandikia huko kwenye kumbukumbu zake dhambi moja tu. Jema moja ulilolifanya linaongezwa mara 10. Ovu moja unalolifanya haliongezwi, moja kwa moja tu. Mmenifahamu vizuri? Allah anadili na nyoyo zetu, anaangalia moyoni, mja wangu anafikiri nini, anapanga nini. Hicho unachokipanga, unachokifikiri, ulichoamua ndo Allah anachokuandikia. Ushahidi wa hilo uko kwenye Qur'ani sura ya 8 aya ya 24 na 25. Allah amesema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, istajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum, muitikieni Allah na muitikieni mtume wake wakati wowote wanapokulinganieni jambo litakalokupeni uhai. Na jambo ambalo litatupa uhai ni lile ambalo tunalifanya leo hapa duniani, lakini thamani yake inakwenda kutuweka mahala pema akhera. Uhai ni uhai wa milele, sio huu uhai unaokatishwa na kifo. Mmenifahamu vizuri? Hapa tupo tuna enjoy life, lakini maisha yetu yanakatishwa na kifo kesho au kesho kutwa. Si ajabu kubwa nimesimama sasa hivi naongea mbele yenu, mkasikia yule ustazi kafa hapo, maziko yake kesho donge saa 3 asubuhi. Au mnabisha hilo? Kwa hiyo sote hapa wapita njia, si petu. Uhai uko baada ya kufufuliwa, huko ndo kuna maisha hayana mwisho. Kwa hiyo leo mko hapa, lakini hapa ni mahala pa kuchuma. Mmeletwa hapa mtengeneze mazingira ya kujitafutia nafasi muhimu, tukufu, bora kwenye maisha yenu ya milele. Kwa hiyo mnapolinganiwa jambo linalokuwekeni nafasi bora ya milele, changamkieni tenda. Istajibu lillahi walirrasuli, muitikieni Allah na muitikieni mtume. Idha daakum lima yuhyikum, pale wanapokulinganieni, wanapokuhamasisheni mufanye jambo linalokupeni uhai wenu wa maana wa milele kesho. Inawezekana tukaitikia, tukiitwa tukaitikia, tukaamrishwa tukatekeleza, lakini pia hapo kuna namna. Allah akaitolea maelezo akasema, waalamu, na hivyo mkiitikia, hivyo mkifanya mnavyoambiwa, jueni, waalamu, jueni, anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbi. Vile mnapofanya amali zenu, sio kwamba wewe ushafanya ndo basi ujulikane umefanya tu. Aa, Allah huzikagua, na mahala anapotumia Allah kufanya ukaguzi, baina almar'i wa qalbihi, ni baina ya mtu na moyo wake. Kutenda tunatenda wote, lakini mwingine hutenda akawa akakosea, hapati thawabu.
Mwingine akatenda akapata hiyo 10, mwingine akatenda akapata 100, mwingine akatenda akapata mpaka hiyo 700, mwingine akatenda akazidishiwa zaidi ya 700. Anaangalia Allah ubora, ufanisi wa kitendo kilichotendwa na mja wake. Kwa hiyo kasema itikieni kwamba mfanye, na hivyo mkifanya mufanye uzuri, kwa sababu Allah huwa anapenda kukagua kiwango cha ubora au uzuri wa mnachofanya. Wa annahu ilaihi tuhsharun, na mjue leo mpo duniani, lakini kuna siku mtakuwa nyote mmekusanywa mbele yake. Mujipange na hilo, hilo liweko akilini kila wakati. Leo niko hapa Kidoti, kesho niko Tazari, kesho kutwa niko mjini, lakini yote haya ninayozunguka nayo, kuna siku nitakuja kuonyeshwa. Ulikwenda hapa ukafanya hichi, ulikwenda hapa ukaiba, ulikwenda hapa ukafanya hivi, ukaenda hapa ukakosea hichi, ukaenda hapa ukapatia hili. Jueni leo mpo duniani, lakini annahu ilaihi tuhsharun, kuna siku nyote mtakuwa mmekusanywa mbele ya Allah kwa ajili ya huo ukaguzi, tathmini, hisabu na malipo. Aya iliyofuata ya 25 akasema wattaqu fitnatan. Iliyotangulia imewaita waumini, ya ayyuhalladhina amanu. Kwa hiyo waumini ndo tunaohutubiwa. Wattaqu fitnatan, na enyi waumini ogopeni fitna. Fitna huwa ni jambo baya lenye madhara na maharibiko, adhabu na vitu kama hivyo. Wattaqu fitnatan, ogopeni fitna, fitna ambayo la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, ikishuka haitowasibu waliokosea peke yao. Maana kuna mambo yakifanyika kwenye jamii, wanapoyafanya baadhi ya watu huwa weshawanusuru wenzi wao wengi, yale ambayo kifikhi huwa naitwa fardul kifaya, faradhi ya kutoshelezeana. Wakifanya baadhi ya watu lile jambo linatakiwa kwenye jamii ya watu, lazima lifanywe. Wakifanya baadhi ya watu, basi wamewasevu wenzao wote. Madam lile jambo lishafanywa, wanahesabika wameshalifanya wote, ndo kifaya. Fardhu aini ni ile mtu, kila mtu afanye mwenyewe, kama sala. Sala ingelikuwa tunasaliana, la wengine tungelipwa pesa, ustazi unaenda dhuhuri, hebu nisalie na yangu, nipe bwana 50,000 hii hapa. Mtu ana kazi yake ya kumzalishia mamilioni, haoni shida kukupa 50,000 ukaja ukamswalia. Lakini hiyo ni fardhu aini, kila mtu afanye mwenyewe. Fardhu kifaya, pametokea msiba, mwenzetu kafa mtaani, na tunaambiwa yulzamu lilmayiti arba'u khisalin, mtu akishakufa anapaswa afanyiwe mambo manne. Yale mambo manne wanaweza wakayafanya watu wawili tu, ikawa sote hatuna dhambi. Lakini ikitokezea mtu kafa, hakuna hata mtu mmoja mwenye uwezo wa kuyafanya yale mambo manne, mwenzetu tukamwacha kama mzoga tu usiojulikana, akaoza kienyeji mpaka akamaliza, tunapata dhambi sote. Yale aliyopaswa tumfanyie hatukumfanyia, tutapata dhambi sote, mkubwa mdogo, mwanamme mwanamke. Sasa kuna mambo kama kuamrishana mema na kukatazana mabaya, ndo huo wito wa Allah na mtume wake, au vipi? Allah kamtuma mtume wake atufikishie, na sisi yale aliyoyafikisha mtume, mtume katuambia tufikishiane, tuamrishane mema na tukatazane mabaya. Kama halikufanyika suala hili kwenye jamii zetu la kuyasimamia yale ambayo Allah anataka yafanywe, tuyasimamie na tuhakikishe yanafanywa. Yale ambayo Allah kayakataza, hapendi kuona yanafanywa, tuyasimamie, kuyadhibiti, tuhakikishe hayafanywi. Mnanifahamu vizuri? Allah anasema tuogope fitna, fitna ambayo la tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa, ikishuka haitochagua waliokosea peke yao. Kama maovu yanakithiri na kila mtu hajali, wenye elimu zao, wacha Mungu, wafanya ibada, kila mmoja akajifungia kwake. Hili ni kosa ambalo Allah akikasirika anaadhibu mji mzima au nchi nzima.
Na mfano wa hili umo kwenye Qur'ani. Lu'ina alladhina kafaru min bani Israila, walilaaniwa watu waliomkufuru Mungu katika Bani Israil, ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam. Dhalika, walilaaniwa katika kitabu cha Daudi Zaburi, na kwenye kitabu cha Isa mwana wa Maryam Injili. Walilaaniwa wana wa Israeli kwenye vitabu hivyo viwili. Allah kaita lisan lugha, maana yake, na lugha ni kwa sababu kila mtume anayetumwa hutumwa kwa kupewa kitabu chake kwa lugha ya watu wake. Wama arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi liyubayyina lahum, aya ya 4 sura ya 33. Kwa hiyo Zaburi imewalaani wana wa Israeli, Injil imewalaani wana wa Israeli kwa kosa moja tu. Kosa gani? Dhalika bima asau wa kanu ya'tadun, walikuwa ni watu wa kuasi, yale wanayoambiwa hawayataki, na walikuwa wanapenda kuchupa mipaka, yale wanayokatazwa ndio wanayoyafanya. Sio wote wako, hata kama ni wachache, wako wema wanaoyafanya, lakini kanu la yatanahauna an munkarin faaluhu, kosa lililowajumuisha wote walikuwa hawakatazani maovu wanayoyafanya wenzao. Kwa hiyo akipatikana mcha Mungu yuko kwenye sauma yake, kijumba chake cha ibada, nyumbani kwake, hashughulishwi na maovu yanayofanyika huko nje, hamwambii mtu jambo, hayamkeri yale ambayo Allah yanamkera. Kanu la yatanahuna an munkarin faaluhu labisa ma kanu yafalun, ni maovu mno waliokuwa wanayafanya. Sasa kama maovu yanaachiwa tu tangu yako kidogo mpaka yanaongezeka, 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 yani wenye kusimamia maovu mnawapa pawa mpaka wanakuwa hawana aibu, wanaona ni haki yao. Balaa ya Allah ikaja na nyinyi mnaokuwa hamfanyi mnachanganywa pamoja. Ndio hiyo maana yake wattaqu fitnatan, wajibikeni kwa yale yaliyo ndani ya uwezo wenu, kwa sababu mujikinge na fitna ya Allah. Ogopeni fitna ya Allah, fitna ambayo ikija, la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, haitowasibu waliokosea miongoni mwenu peke yao, itawachanganya nyote. Waalamu anna Allaha shadidul iqab, na muelewe kwamba Allah ni mkali wa kuadhibu. Allah ni mkali wa kuadhibu. Kuna kisa kinasimuliwa, alitumwa Jibril alayhi salam kwenda kuangamiza kijiji miongoni mwa vijiji vya watu wabaya. Na mara zote Jibrili akiambiwa akafanye maangamizi pahala, huwa anapewa maagizo ya ziada: muokoe fulani na fulani na fulani na wafuasi wao, halafu waliobakia angamiza. Kwenye kijiji hicho hakupewa nani amuokoe. Akaja akafanya ukaguzi kwenye eneo husika, akamkuta mtu mmoja mwema mcha Mungu kwenye kijumba chake, anapiga adhkari zake, swala zake, akamuona hasa huyu ni mtu wa kheri. Lakini hakupewa maagizo huyu amfanye nini. Kabla ya kutekeleza alichotumwa, fasta akarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akenda akamwambia, subhanakallahumma bihamdik, umetakasika Mola wangu na sifa njema ni zako. Inna fiha abdaka salihun ma afalu bihi, katika kile kijiji kuna mja wako mwema, yule nimfanye nini? Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, bihi fabda, hizo kashikashi zako zianzie hapo kwake, muanze yeye. Limadha ya Allah, kwa nini? Akasema liannahu lam yataghayyar wajhuhu lima fuila bihi, huyu yeye uso wake haukubadilika kwa yale maudhi ninayofanyiwa. Manake kama yale maovu kayabariki. Sasa na sisi tunaona tu watu na raha zao, tunajisifia imani, tunakuja msikitini, lakini hatuna juhudi yoyote tunaoifanya kama jamii ya kusema maovu fulani hapa kwetu hatuyataki, na Allah atushuhudie tunafanya juhudi ya kuyadhibiti. Hatufanyi.
Kuna mema mengi ya wajibu tuliowajibishiwa sisi na vizazi vyetu tunayadharau, lakini hakuna juhudi yoyote kama sisi wanajamii tulioifanya ya kusema tunataka tuhakikishe yale tuliyowajibishiwa yanatiwa kwenye utendaji. Mnanielewa hivi ninavyosema? Ndio maana nikasema msikiti sio jengo tu. Kuna mambo hutakiwa yapangwe humu msikitini kwa maslahi mapana ya watu ambao wanahudumiwa na msikiti huu. Kwa hiyo hili suala la kuamrisha mema, kuwafinyanga watu tukawaelekeza kwenye dini ya Allah na kuwadhibiti watu wasifanye yale ambayo hayataki Allah, ni jukumu letu sote. Kwa hiyo tufanye kazi ya maksudi ya kuwatafuta wale watu wazima wetu kwa umri waliotuzaa. Wao wanajua mengi huko nyuma, ujana wao, walivyolelewa wao, wazee wao walivyokuwa wanawadhibiti. Tutapata kwao wazee maarifa, na vijana ambao wametakharaji katika vyuo wamesoma, watakuwa wana elimu ya kutosha, maarifa. Wasiwadharau wazee, wawashirikishe kwenye mambo ya jamii, watapata miongozo yao, michango yao. Wazingatie maslahi mapana ya jamii yetu. Miji hujengwa, miji hujengwa, lakini pia miji hubomolewa. Kuna wataalamu wa kusema wale hatutaki wafanikiwe, tutawafanya dini yao, mila yao, uchumi wao uporomoke waje chini. Sasa sisi tunatakiwa tuijenge miji yetu. Allah akiusifu mji au akiisifu nchi, huwa anaisifu kwa sababu ya uzuri wa watu wake, sio ardhi na miti iliyoota juu yake. Akiisifu nchi kuwa ni nchi nzuri, maana yake huisifu kwa sababu ya uzuri wa watu wake. Na akiilani nchi na kuibughudhi, sio miti au ardhi yenyewe, huwa analani kwa sababu ya ubaya wa watu wanaoishi hapo. Kwa hiyo watu hutengenezwa. Tuwe na utaratibu tutakaojipangia wenyewe wa kuhakikisha tunawatengeneza watu wa mji wetu wawe vizuri. Na kitu cha kuwatengeneza watu ni elimu tu, hakuna kitu chingine. Tukitengeneza wale watu, rasilimali watu tunaohitaji, tunahitaji watu wa fani hii, fani hii, fani hii, basi halafu tukaweza kuwatumia, mji wetu utabadilika. Tukibadilika sisi, watu wengine wataadmire, wataiga, watabadilika. Hatimaye nchi nzima au dunia nzima tunaweza tukafikia kiwango kile ambacho juhudi aliyoianza Mtume na akapata ushirikiano kwa masahaba wake ilisaidia ikabadilisha taswira ya dunia nzima. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa tufanye angalau sababu, Allah ataibariki ile sababu yetu, tutaona matunda yake ndani ya muda fulani, na hiyo itakuwa ni amali zetu njema tulizowekeza, tutakwenda kufarijika nazo siku ya kurudi kwake. Mmenielewa vizuri eh? Ndio maana akasema mukiitwa kwenye la Allah na la Mtume itikieni, hilo litakupeni uhai. Hapa tunafanya duniani na tunayoyafanya hapa yanatakiwa yawe ni amali njema. Kama ni amali njema zilizofuata vigezo, tutakwenda kufurahi siku zikikaguliwa tukaambiwa ni nzuri na tukalipwa, tutapata uhai mzuri wa maisha ya milele. Tusipofanya hayo tunajiharibia. Kipi tutakwenda kukaguliwa kitupe sisi faida? Tutakwenda na hasara, na tukaenda na hasara hatutopata hayo maisha mazuri ya milele, tutapata maisha mabaya na magumu, waliyadhu billahi min dhalik. Kama nimeeleweka, fabiha wa ni'ma, lakini tutengeneze utaratibu na tuwe tunaridhiana, tusiwekeane vikwazo, tusikatane mapande, tukasengenyana, yule hajui, yule hivi, yule khurafi, yule mubtadi. Hatutojenga. Twende kwenye analolitaka Allah na mtume wake, ambalo sisi tutaona lina faida, tukubaliane hili liko sawa, tulifanye kwa kutaka radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nadhani nimefahamika eh? Basi si imetosha kuwa ni nasaha, maana khairul kalami ma qalla wa dalla, maneno mazuri ni yale ambayo yatakuwa machache lakini yameeleweka.
Yamenyoosha kitu. Kwa hiyo kwa kiasi cha uwezo wangu nafikiri nimetoa kitu ambacho kimeeleweka. Wallahu a'lamu, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.